Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mafunzo tuliyojifunza yameendeshwa na wakufunzi chini ya mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya Meja Msahaba Yahya ya Mawe. Ndugu mgeni rasmi, sisi askari wa Jeshi la Akiba tunaomaliza, tunaomba kwa kuwa kampuni yetu ya ulinzi kwa jina la Jam Security Service Limited ambayo iko katika hatua ya usajili, kampuni hii itakuwa chini ya usimamizi wa ofisi ya mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya manispaa. Tunaomba isajiliwe haraka ili iweze kutuondolea changamoto za ajira zilizoko katika kampuni binafsi, na itasaidia sisi kupatikana kwa urahisi na kwa wingi tutakapohitajika katika majukumu mbalimbali ya kiserikali na kijamii. Ndugu mgeni rasmi, inapotokea fursa za ajira katika vyombo vya ulinzi na usalama, tupewe kipaumbele cha kuajiriwa katika vyombo hivyo.
Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kukubali kuja kutufungia mafunzo haya. Mafunzo haya yamechukua takribani miezi 4. Tulianza na vijana 220, lakini wanaohitimu leo ni vijana 200. Wamekidhi vigezo vya kuhitimu na leo wameapa mbele yako.
Tumeshuhudia gwaride zuri, tumeshuhudia BAKWATA, cheza na Singe na mambo yote hapa tumeona mengi mazuri, na nimeona kweli vijana mko fiti, hongereni sana. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kumuona parade kamanda mwanamama yuko fiti sana naye. Na mimi kabla sijasema lingine nisije nikalisahau, mimi wito wangu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, hawa ambao wanaongoza magwaride kama haya tusiwaache wakapotea. Pale ambapo tuna mikusanyiko ya kamati ya ulinzi na usalama, japo wao sio memba katika zile kamati, lakini tuwe tunawaalika hawa. Kwa hiyo utaratibu sasa, ukishapata nafasi ya kuwa parade commander, unapata nafasi ya kusogea karibu karibu kwenye high table huku, tutakuwa sambamba na wewe. Kwa hiyo tutaanza kwa yule mwanamama. Nimefurahi, ni kamanda mzuri, ameongoza gwaride vizuri, na kwa kweli anastahili hongera, hongereni sana, na hasa huyu kamanda. Safi sana, uko vizuri, uko vizuri. Lakini pili, niwapongeze wakufunzi na mratibu wa mgambo na timu yake. Haya mafunzo na haya mafanikio ambayo tunajivunia leo, nyuma yake kuna wakufunzi wamefanya kazi nzuri mno. Vijana hawa kufika stage hii, kuna walimu wamefanya kazi. Kwa hiyo hongereni sana walimu kwa kazi nzuri mliyofanya. Hili ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu mnapowaivisha vijana hawa kwa kiwango hiki, sisi viongozi tuna uhakika na usalama wa wananchi. Kwa hiyo Morogoro sisi tunajivunia kikundi hiki, na mimi na hakika ndugu zangu, na hasa wahitimu, muwe na hakika kwamba sisi viongozi wenu tuko pamoja na nyinyi katika hatua zote za kujitafutia maisha. Hongereni sana. Ni imani yangu kwamba mtatumia mafunzo haya vizuri. Kuna kanuni nyingi za kiusalama ambazo mmefundishwa, lakini kubwa zaidi ni kuwa wazalendo. Uzalendo ni kitu cha kwanza. Mnaweza kumaliza mafunzo wengi, lakini mwisho wa siku kila mtu ni yeye mwenyewe na maisha yake, lakini anaanzia kwenye uzalendo na kujituma. Mimi naomba sana vijana wangu muhakikishe jambo la uzalendo, jambo la kujituma na jambo la uvumilivu mnalizingatia sana katika shughuli zenu za kila siku.
Na mimi hili sina wasiwasi nalo, kwa sababu kwa kiwango hiki tulipofikia, mimi nina hakika kabisa, kwanza tunaajirika, tunaweza kupata ajira nzuri na tukawa mfano mzuri, lakini tuna hakika hata mkiajiriwa mtakuwa watumishi wazuri sana. Hongereni sana. Ninachowaomba, tujiepushe na vikundi vya kihalifu. Mjiepushe kabisa na vikundi vya kihalifu. Hakuna kitu cha aibu kama pale panapotokea uhalifu, pakitokea operation ya kuwakamata, tunakamata kijana wetu ambaye amehitimu hapa. Ni jambo la aibu mno, na hatutegemei kama hilo jambo litatokea. Sisi matumaini yetu, tukiwa na vijana 200 wameingia mtaani leo, tunaamini amani yetu na utulivu wetu umeongezeka zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Tunategemea nyinyi muwe mstari wa mbele kufichua uovu na uhalifu unaotendeka mitaani. Kwa lugha nyingine, nyinyi ni wawakilishi wetu katika mitaa yetu. Kwa hiyo tutakapokuona mahali, tunatarajia kupata taarifa ambazo zitatusaidia kuimarisha amani na usalama katika mitaa yetu. Nyinyi kwa kweli, kwa kupitia mafunzo haya mmepiga hatua moja kubwa. Nimesikia katika risala yenu juu ya kusajiliwa kwa kikundi. Mimi niwahakikishie kwamba hili nitalifuatilia. Kama jambo ambalo liko wazi kama hili, hatuna sababu ya kufanya urasimu katika kusajili vikundi vya vijana kama hivi. Na kuna nafasi nyingi, ukiachia zile nafasi za kazi zenu sasa kama wanataaluma wa ulinzi, lakini kuna fursa nyingi ambazo mnaweza kupita kama vijana mkapata nafasi ya kujiendeleza kimaisha. Kwenye halmashauri zetu, sio tu ya Morogoro. Morogoro sisi tuna halmashauri ya manispaa na Morogoro vijijini na halmashauri nyingine. Wana fursa vijana kuweza kupata mikopo, alimradi utimize masharti, na masharti yenyewe ni mepesi. Vijana 10 wakiwa na kitu chao wanataka kukifanya na wanakubaliana, wanarejista kikundi chao kama mnataka kufanya hivyo. Baadaye mnaomba fedha kutoka kwenye halmashauri na hizi fedha zinapatikana na mnaendesha maisha yenu. Mimi niwahakikishie, kama mkijipanga vizuri, na bahati nzuri tuna mkurugenzi mzuri wa manispaa, mkijipanga vizuri, mkipata kikwazo chochote niambieni, tusukume ili mpate. Hili jambo linawezekana na mmeanza vizuri, kwa sababu moja ya mafunzo ambayo mnafanya ni kuwa na uvumilivu na kuwa na determination. Lazima uwe na malengo na ajenda yako mwenyewe ya maisha, ajenda ya kikundi. Sasa mamlaka zinazohusika na serikali yetu ambayo inaongozwa na Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli ina dhamira kuendeleza vijana. Sasa vijana wanaweza kupata hiyo fursa kwa wao wenyewe kwanza kuamua na kutumia kila fursa iliyoko mbele yao. Sasa kwa mafunzo hayo mliyopata, msipoteze muda, muanze mapema na serikali itawasaidia kwa kila hali. Mimi nawashukuru sana kwa kweli kwa hatua hii mliofikia. Ndugu zangu, mimi nitoe wito. Morogoro yetu hii ina makampuni mengi, ina taasisi nyingi, ina shughuli nyingi, na sisi hatuna mipaka. Morogoro manispaa na Morogoro vijijini wote ni wamoja, na mkuu wa wilaya ni mmoja. Tukipata fursa popote pale, tumezungumza hapa na kamanda, yeye mshauri wa mgambo wa wilaya, kwamba tuweke rekodi vizuri. Tukisikia mahali pana fursa, tumeshapata timu hii hapa, tutaenda nayo sambamba. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana makampuni, kwa kweli kupitia kwenu kuwaomba makampuni, mashirika, idara za serikali wasianze kuajiri watu wasio na taaluma hii ya ulinzi na usalama. Watu wapo. Sasa wewe una mali ya mamilioni, unachukua mlinzi asiye na taaluma. Ukipata matatizo unakimbia serikalini, unakimbilia polisi. Polisi wakusaidie nini? Tunataka watu ambao wako well trained kama hawa wapate hizo fursa.
Na sisi kwenye kamati yetu ya ulinzi na usalama, kwa kweli jukumu letu tunafikiria kuanza kuona mifumo yetu ya ulinzi iko vipi katika mashirika. Tukiona mashirika yanaajiri watu ambao hawana mafunzo, tutawaambia kwamba wamekosea, na hili tutalifanya ili tuwe na takwimu hasa ni makampuni yapi ambayo yanakwepa vijana kama hawa, yanawaajiri watu wasio na taaluma, lakini mwisho wa siku wanakuwa vinara wa kulalamika. Kwa hiyo mimi na hakika kwa kufanya hivyo itatoa fursa nyingi zaidi kwa vijana kupata ajira.